Na kwingine kwa wabunge wa mrengo wa Kenya Moja wanaongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna sasa wanamtaka Rais William Ruto kuweka wazi nia yake katika vita dhidi ya ufisadi.
Na wabunge hao wanamnyooshea kidole rais na kutaja matamshi yake kuwa ya kutisha bunge ili kuwakinga maafisa wa serikali wanaohusika na ufisadi.
Naam, Stephen Letoo na taarifa zaidi.
Wakihudhuria ibada ya Jumapili katika eneo bunge la Embakasi East, wabunge hao wamejitokeza kimasomaso na kumkodolea Rais Ruto macho makali na kumtaka ajitokeze wazi kupambana na ufisadi bila kushurutisha bunge.
Tunaona maovu leo hii, Apostle, tunanyoshewa kidole pale bunge, na mimi nataka hawa waumini wajue hiyo kelele yote unasikia ni kutarget hawa wabunge hapa.
Instead of seeing the broad-based government, you see the broad-based corruption, BBC. Ukiangalia nyuma yake unaona pesa kwa eCitizen 40 billion imekulwa.
Huyo mtu ndio bado anatuimbia mambo ya corruption. Apostle, hii kitambo itusaidie. Na waomba wewe utuletee hizi vitambaa. We want to unravel the issue of corruption once and for all.
Wabunge hao wanadai kuwa hatua ya rais kudai kuwa ufisadi umekita mzizi bungeni ni mojawapo ya mbinu ya kuwatishia wabunge, huku ufisadi ukinoga serikalini.
Hizo hela ambazo mnasema wabunge mnawapatia bribes, hongo, nyinyi ndio mnapeana hiyo hongo. Kwa hivyo mkishika mjumbe, mshike na ule aliyempa.
Kama kuna mtu corrupt, tunataka ashikwe apelekwe kotini. Lakini si watu kusemekana ati wabunge ni corrupt. Wabunge si corrupt. Yule corrupt achukuliwe apelekwe kotini. Kama corruption iko State House, tunataka tuone watu wakiwekwa ndani.
Wabunge hao sasa wanasema watazidi kuzuru maeneo tofauti nchini kupinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza.
For 20 days sina mshahara. For 20 days siwezi ingia bunge, siwezi ingia kwa ofisi yangu kwa sababu ya kuuliza maswali ya wanyonge wa mama hawana sauti.
Na sisi vile mnatuona hivi, timu yetu iko na wajumbe karibu 70. Wengine leo wametembea sehemu zingine. Sisi hatuna uoga.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.